Hello, habari, karibu. Naitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea swala la uric acid. Wengine wanasema ni gauti, wengine wanasema ni baridi yabisi. Nadhani kinachotuchanganya ni lugha, lakini kitu ni kile kile. Nadhani ni mrundikano wa acid kwenye baadhi ya maeneo ya joints na kusababisha kuvimba na kupinda, na ndio maana watu wengine wakitaka kuchuchumaa hawezi kuchuchumaa, mwingine anapata maumivu ya magoti na viwiko na pengine kuvimba na kupinda. Kwa hiyo sasa sisi tutaangalia suluhisho. Kama ni mara ya kwanza kuungana nasi, basi naitwa Dr. Jimmy. Karibu katika JWS Clinic ili uweze kupata tiba namna ya kuondokana na changamoto ya gauti. Kwa hiyo kama una changamoto hii na umepima hospitalini, wameprove kwamba una tatizo la gauti, basi fuata mwongozo huu. Utatafuta baking soda ambayo tunaita ni bicarbonate of soda. Nadhani wengi tunafahamu, watu tunatumia kutengeneza mandazi na chapati. Lakini pia tutatafuta unga wa mkaa, unga wa mkaa. Ukitafuta ule mkaa wako utaweza kuusaga na kuweza kupata ule unga. Sasa ukishapata ule unga wa mkaa utafanyaje sasa? Au utakuwa unatumiaje? Utakuwa dawa hii utakuwa unatumia asubuhi na jioni. Na maana asubuhi utakuwa unachota unga wako wa mkaa kwa kutumia kijiko cha chai, unakoroga, unaweka kwenye maji ya uvuguvugu, unakunywa ile asubuhi. Na maana asubuhi utatumia unga wa mkaa. Na maana uchukua unga wako wa mkaa, unachota kwa kutumia kijiko cha chai, unakoroga kwenye maji ya uvuguvugu, unakunywa. Lakini pia jioni utatumia baking powder au bicarbonate of soda. Vile vile kama ulivyokuwa unatumia mkaa asubuhi, yenyewe na yenyewe unachota kwa kutumia kijiko cha chai kile kidogo, unakoroga, unakunywa. Unatumia asubuhi, unatumia jioni tu. Ina maana asubuhi unatumia mkaa, jioni unatumia ile bicarbonate of soda. Utafanya hivyo ndani ya siku 14. Baada ya hapo utaenda kuchunguza na utaanza kupata relief tu mara tu baada ya kuanza kutumia. Na pia kipindi unatumia, jitahidi sana unywe maji mengi na juisi ili uweze kuyeyusha ile asidi ambayo tayari imeshagandamana kwenye zile joints na kukusababishia maumivu makali. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uweze kutufuatilia kwa dondoo nyingine za kiafya ambazo kila siku tunaendelea kuzitoa. Karibu sana.